Welcome to the Hangout with Loki. Niko na very special episode yenye imededicatiwa to all my friends, lakini for this one nime hang out na boy yangu anaitwa Gidi. Gidi Mentor, nitakwambia mingi kumuhusu. Mimi sijai kuwa boring, kwa hivyo usikaje tense. Vitu mingi nitakuwekea hapa ndani zitakuwa as interesting as fuck. And I don't know how long this is going to be, so ikikuwa refu sana itabidi tumeanza kuikatakata, ndaiweka na ma segments.
3, 3, 2, 1, 1.
Welcome to the Hangout with Loki.
Ngoma kali kali, topic serious, utapata kujua mengi.
Mimi naitwa Moses Kaloki. Yote tisa. You're hanging out with Loki.
4, 3, 2, 1.
Niko na segment mingi sana, lakini for today I want us to focus na hii very special segment inaitagwa A Thankful Loki. The whole idea is to be thankful to your friends, to be thankful to your family, to be thankful to God, to be thankful to yourself, to be thankful to every person mwenye hayuko kwa hizo category but ana influencing life yako positively. That's the whole idea of A Thankful Loki in this Hangout with Loki. Thank you tu kidogo inafanyaga mtu afeel vizuri sana. And because of that, Gidi Mentor ana idea, yeye ndio nataka ku hang out na yeye wa kwanza. So nimemleta huku Barshosho, amekuja kununua ngwai. Nimemwacha peke yake aende apande, na juu inakaa weird juu sijaifanya kitu kama hiyo. Ajui, but wherever tunaenda leo, the first pilot ya Hangout with Loki naenda kufanya na ubo wangu. But kabla ya hayo yote,
Anatendaga, anajibingi maombi, kila kitu unapendaga, anapeanaga for free, bora umwamini tu, lete shida zako, baraka zake ni true, Mungu hawezi kuvako, ye utenda, ye utenda, akisema atatenda, ye utenda, ye utenda, ye utenda, baraka zake wanga tu, akisema ye udu. Mungu Baba.
Alright. Welcome to the Hangout with Loki. Leo niko na guest wangu hapa itakuwa Gidi Mentor. Hebu gotea wase.
Yo, ni aje wase wa Loki. Mimi ni Gidi Mentor, best yake mbaya sana, tuna mabrother hapa.
Mimi ndo na decide kama ni brother yangu, so kuna nini? Kuna shughuli nafanya hapa inaitwa A Thankful Loki. The best way ya kuanza hii shughuli ni kuanza kukuthank wewe. Nimekuwa na feeling that the way the world is structured sahi sahi, I don't think we say thank you enough.
Ena.
Kuna wale wasee hutubeba na gari asubuhi na tuna expect kuwe pale kwa stage asubuhi na tuna expect tufikishe job vizuri. Kuna wale wamama wa soko, umeniget?
Wamemkatakatia
Kuna family yenye na standing na wewe katikati ya kila kitu. Kuna mabeste, kuna nani, kuna nani. So nilikuwa na feel it is important maybe I start doing this thing. So there are so many things I could thank you for. La kwanza ni ati unanipeaga reason ya kuendelea kuwa msanii. Every word ya encouragement, every word ya hii kitu ni kali, every word ya usichoke, endelea, inakuwaga very important to me na thank you very much. So kuna hii kitu moja Mungu nimenotice about wewe, na in the midst of all unakuwaga bado spiritual sana. I have so many files zako zenye naweza onesha spirituality yako, either by singing zile ngoma umekuwa ukiimba, topics zako, arguments zako, ideologies zako. What are some of the things zenye unaweza taka ku thank God for? Na usikuwe very obvious, sijui amenipea life.
God ameniraise. Mi sijaraiziwa na mkono ya watu, ni God ndiye ameniraise. Si ati I'm that person mwenye ameraiziwa na parents ama grandparents. But mi story yangu hiyo ni bomba sana juu naonanga inakuanga very interesting. Mi si ule mtu ati madha vile angepass ningekimbilia shosho yangu ama guka yangu juu pia hawa hawakukua. So God ameniraise, the things nimefanya kwa hii life. Vile jo kuna time nilikuwa mgondi. Kuna time tumeambiwa tuingie Mungiki, lakini hizo zote God amenisave through it.
But before we do anything else,
Amka 3 nikimbize ma3 baby, kwani haujui mi ni donda? Wewe una feel mi ni kana chitu na kaa kwa kitu kikonda. What should I do? Niamini mabu, if you walk in my shoes utaona. Everything I do tujiweke juu, ina come so soon utapona. Sengine naona ganika misija kubalika, na ndio maana unanipaga pressure pressure, na nionaga nikikam nilikisirani mam, hata kama sijakaa pesa pesa, kwa rodinganya imekulwa miti tu, wavi wametapika takwa kiti tu, kichwa ingelipuka but I keep it cool. Ooh, niamini bu, bado tutafika pale. Baby don't you worry, usiende usinisare, si kama are kuwa mpole. Hiyo ngoma tunaandika na Gidi, tunai.